Sasa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi anasema takriban Wakenya 16 hawajulikani waliko nchini Urusi, huku 38 wakilazwa katika hospitali tofauti tofauti za Urusi, na kwa takriban watu 252 wako kwenye mstari wa mbele operesheni maalum za kijeshi. Akiwa mbele ya kamati ya Seneti kuhusu usalama wa taifa na ulinzi na uhusiano wa kigeni, Mudavadi amesema serikali bado inatathmini kiwango kamili cha mgogoro huo, huku uchunguzi unaendelea kuhusu sakata kuwahadaa Wakenya na kuwaajiri kupigana katika vita vya Urusi na Ukraine. Haya yanajiri huku familia ambazo zimeathirika zikitaka serikali ya Kenya kuingilia kati masaibu wanaodaiwa kusajiliwa katika vita vya Urusi na Ukraine chini ya mazingira ambayo wanasema hayaeleweki na yenye hatari kubwa.
47 Kenyans have been rescued with the assistance of the Kenyan embassy in Moscow, facilitating their repatriation back home. Majority of Kenyans enlisted in the special military operations of Russia with full knowledge and willingly. The majority of them.
That no Kenyan official appended their signatures on those contracts. And we are telling Mudavadi, stop playing games, stop making excuses, stop lying to Kenyans, and do your job. We demand that these Kenyans be repatriated, be brought back, and we will not accept anything less than that.